Badru mara tatu zinatoka 10 10 3. Hiyo ndo Simba bro. Neema aliyotupa Mungu hiyo. Neema limaula. Tuna enjoy wana Simba.
Na mnazidi kutamba
Sasa hivi hata ukipanda mkaa unaota kakaangu.
kwa Simba Sports.
Ah, Simba hatari kakaangu.
Wanasema lakini zinaweza zikawa ndio nyakati zenu za mwisho kwa sababu mmeishia kwenye robo finali mara nyingi zaidi. Hii unawaambiaje ambao bado wana wasiwasi inawezekana Simba ikawa ni ile ile kwenye hatua za
Tulilijua, hasa viongozi wetu walilijua, na ndio maana wale waliokutukufikisha lobolobo wale wote tukaachana nao. Tumewaleta wachezaji wenye quality hali ya juu. Hivyo mchezaji wewe kama Elie Mpanzu, drr mashine. Unaweza kumpata kirahisi rahisi hivi Elie Mpanzu drr mashine. Kwanza Mo afanye afanyavyo, huyu inabidi lazima apate ulinzi wa kutosheleza. Awekwe chombo maalum cha kumlinda kila anapokwenda. Wachezaji kama hao wanakuwa ni wachache wachache. Ingekuwa miaka zamani usije ukashangaa watu labda nchi nyingine wangesema labda kama nabii wa kitongoji fulani kwa haya wanayofanya. Kaka, tuna quality ujue hali ya juu, ili nyie mnaficha ficha kama msemi. Hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati ina mchezaji tu mwenye quality kama Elie Mpanzu. Drr mashine. Hakuna timu yoyote ina mchezaji kama Kibu Denis. B2 bomba, sila moja Kimarekani, design kama ndege yule popo jinsi inavyotengeneza. Satellite aina yote wala inasi wala ikamati. Iwe kiza iwe kweupe iwe yani kaka. Simba Sports mwaka huu hii kweli ndio ubaya ubwela.
kwa nusu ile pale.
Kwa nguvu zake Mungu inawezekana. Ukimwomba Mungu kwa heri ndo haya. Wana Simba tunamjua Mungu wetu, tunampenda Mungu wetu, ndo haya hapa kakangu. Anayetufanyia Mungu wetu kakangu.
Sawa sawa. Kipi ambacho unaweza kuambia wana Simba ambao kimsingi pengine wangetamani leo wawepo uwanja wa Mkapa ikatokea la kutokea na leo mchezo umeushuhudia hapa kwenye viwanja vya Mwembe Yanga kwenye big screen?
Anachoambia wana Simba, mpira ni burudani, mpira ni starehe. Tuache ule mzuka sana. Umepata chupa umerusha katikati ya uwanja, umepata kitu chochote umerusha katikati ya uwanja. Katikati ya uwanja kitu kinachotakiwa ni wale wachezaji 22 wa upande huu na upande huu 11, 11 na ule mpira wenyewe wenye viraka 32 tu basi. Haya mambo mengine kurusha kule kurusha hichi ni ushamba na inatukosti. Tunalipa fedha nyingi. Hii tuache kidogo, twende kisasa zaidi. Tutoke kule twende kule. Tutoke kule kipindi kile cha nani? Sasa hivi tunakwenda kule kwa Mama Samia Hassan Suluhu.
Burudani kabisa.
Ndio maana yake kakangu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja nachoambia wana Simba, dua na sala ndio kila kitu. Hapa ndo Mungu alipotufikisha. Wacha waliotubeza baada ya kuyaangalia yao, wakawa wanatembea na mekalkuleta, wakawa wanatembea na mibakola, hawakujua kwamba atakutana na Mwarabu. Ndio.